Haleluya, haleluya. Ufalme wako uje Tanzania, ufalme wako uje Tanzania. Mungu ushikaye maagano na rehema ndani ya nchi hii, e Bwana, agano lako limesimama kabla hatujakujua sisi. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, uliliweka agano la milele katika nchi hii, e Bwana, uliliweka agano la milele ndani ya watu wako, e Mungu. Ndio maana ulijitengenezea kizazi kilichoko nchini, kizazi kilichoko nchini. Umeinua viongozi waliopita katika nchi, waliopita katika nchi. Mungu, katika jina la Yesu, ushikae maagano, wewe ni Mungu wa milele, Mungu wa vizazi, Mungu unayeabudiwa, Mungu unayetawala, Mungu unayetawala. Oh, haleluya. Mungu, katika jina la Yesu ninaomba Bwana, ufalme wako uje, ukawe mfalme juu ya Tanzania, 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 ukatuongoze Bwana, ukatuongoze Bwana, neno lako la haki likapata kufunuliwa katika nchi hii. Watu wako wenye haki wakutafutao Bwana, ninajua wako ndani ya nchi hii. Mungu, wako ndani ya nchi hii, wako ndani ya nchi hii. Umejitunzia nchi hii kama mana iliyofichwa, umeitunza miaka ya kale, umeiepusha na kila hila na kila aina ya vikwazo na kila aina ya mapito na kila aina ya mbinu zote za adui wa kutaka kuiharibu. Mungu angeiharibu shetani kabla sisi hatujawepo, kabla hatujasimama. Umekuwa ukijiinulia watumishi waliopita katika taifa hili wakikutumikia kwa hofu na kweli na roho ya kweli, na roho ya kweli iko juu yao. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema yako Bwana iende katika misingi ya nchi hii, katika misingi ya nchi hii ikafunikwe na ikafunikwe na haki yako, ikafunikwe na haki yako, ufalme wako upate kuja katika nchi hii, katika nchi hii, katika nchi hii. Ufalme wako uje Bwana Tanzania, ufalme wako uje Bwana Tanzania, ufalme wako uje Bwana Tanzania. Misingi ya nchi ya Tanzania ikafunikwe na ufalme wako na haki yako, ili Bwana mapenzi yako yakatimizwe ndani ya Tanzania, ndani ya Tanzania, ndani ya huo ufalme. Mungu, katika jina la Yesu ninaomba Roho Mtakatifu kwa neema ya milele, ninaomba Roho Mtakatifu kwa neema ya milele. Wanaoomba saa hii, wanaomba saa hii mahali popote walipo, neema iliyoko kwako ikawafunike, neema iliyoko juu yangu ikawabebe, iwafunike, iwasogeze mahali patakatifu, kwenye madhabahu ya milele, kwenye madhabahu ya mbinguni uketipo Bwana, kwa ajili ya kusikiliza ajenda za wanadamu zinazotoka hapa duniani kuja hapa mbinguni, makaoni pako na enzini pako Bwana, uketipo milele. Mungu, katika jina la Yesu, Mungu, kapokee mashtaka ya Watanzania, kapokee mazungumzo ya wana maombi wanaonena katika nchi hii, ukapokee maombi ya wateule walioko katika nchi hii na walioko katika mipaka ya nchi hii na walioko katika mataifa yaliyoko ulimwenguni. Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba kwa neema yako e Bwana, kwa kunibebesha jukumu hili kama mjumbe wako katika agano jipya hili ambalo umetuita katika Kristo Yesu kwa damu ya milele na msalaba wa Yesu uliosimama kama ishara ya kutuita kutoka dhambini. Mungu, katika jina la Yesu Kristo uliyetupenda tena, tulijitenga na wewe, dhambi ilipoingia iliondoa kabisa ufahamu wa kukujua kuwa wewe ni Mungu, kuwa ni Baba. Iliyoingia ilituondoa kabisa, ikaondoa akili za kuwa na ufahamu ndani yetu, ili tupate kukutafuta na kukuhofu na kukutetemekea na kukutembea katika agano la milele. Mungu uliye hai, kwa pendo la kuu ambao umetuita katika Kristo Yesu, ninasimama tena kwako Bwana katika neema hii ya siku za mwisho kabla ya Yesu Kristo kutaka kutokea duniani ili kulinyakua kanisa kwa majira yaliyoamuliwa. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, dalili na ishara tunaziona za Yesu kurudi, tunaziona ishara na dalili za Yesu kurudi tunaziona, Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Lakini imebaki ishara moja Kwamba injili ya ufalme lazima ihubiriwe, na Tanzania pekee umeichagua, si kwamba mataifa mengine haujayachagua, lakini Tanzania ndiyo imekuwa kiongozi na kinara cha kulibeba kusudi hili la siku za mwisho. Mungu, katika jina la Yesu ninasimama kwako e Bwana, ninasimama kwako e Bwana, kwa ajili ya kusudi hili, kwa ajili ya nchi hii Bwana Mungu, katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu, katika jina la Yesu ukatuongoze, ukatuongoze kama mfalme, ukatuongoze kama mwokozi. Ninaomba Bwana Mungu ukawe baba katika taifa hili Baba, ukawe baba kwa wana walioko nchini, ukawe mwokozi kwa wasiokujua, ukawe mfalme kwa wana walio na haki na kwa wasio na haki, ili ukatawale katika haki yako, ili Bwana nchi hii ikawe chini ya ufalme huo. Mungu, katika jina la Yesu, misingi yake imekwisha kuharibika na hayupo mwenye kuitengeneza. Tunatumaini la kwako pekee kwamba Yesu wewe ndiye uwezaye kutengeneza kwa damu yako na kwa haki yako ya milele. Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninasimama Mungu, ninasimama, ninasimama kwa ajili ya jina lako na ufalme wako, ili Bwana ufalme wako upate kujulikana, watu walio nje na huo ufalme wapate kukuijilia, wapate kukuijilia na kukuabudu na kukutumikia kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba chini ya malango ya nchi, ili Bwana ukapate kusimama, malango ya nchi Bwana yakasimamiwe na ufalme wako, malango ya nchi yakasimamiwe na haki yako, malango ya nchi yakasimamiwe na utawala wako Mungu, katika jina la Yesu. Waisraeli walipokataa, waliposema wawe na mfalme, hawakujua kwamba wanakukataa bila kujua kwamba usiwe mfalme katikati yao. Mungu, katika jina la Yesu, iliwagharimu sana miaka mingi sana kuja kuwa mfalme tena. Mungu, katika jina la Yesu, hata ulipozaliwa katika mwili bado walikuwa na wasiwasi na mashaka, nawe ukawaficha, ukawafunga katika kutokuamini kwao, ili uje udhihirike katika nyakati za mwisho hizi, ili wapate kujua kwamba wewe yule ambaye ulikuwa nao jangwani ni wewe huyu huyu ambaye uliketishwa pale msalabani, ukakaa ndani ya masaa matatu ukiwa hapo ya Bwana, ukakaa chini ya tumbo la kuzimu ukiwatafuta na kufanya makamilisho kwa ajili ya roho za watu ili wapate kukujilia. Ulitoka huko Bwana, unaishi milele, unaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ndani yetu unaishi, unatembea. Mungu, katika jina la Yesu, umetupa na roho yako ili ikae ndani yetu Bwana, ituongoze milele. Hiyo roho iko ndani ya nchi, hiyo roho iko katika ulimwengu huu Mungu, katika jina la Yesu, ili idhihirike na mapenzi yako yadhihirike na haki yako idhihirike. Lazima wasimame walioitwa kwa jina lako ili wapate kuijilia hiyo roho ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye Bwana amelibeba taifa kwa jina la Yesu Kristo, na mkono wako wenye nguvu umelifunika daima nyakati na nyakati zilizotofautiana Mungu zilizopita juu ya nchi hii Bwana, katika jina la Yesu ninajua kuwa makusudi ya giza yanataka kutimilizwa ili kutaka kuvuruga malango ya nchi na kuharibu kabisa misingi yake, lakini kwa neema yako umejiinulia waombaji kila kona ya nchi, wanalia na kuomboleza. Mungu, katika jina la Yesu, wajalie hekima, wajalie hekima Bwana. Roho ya hekima ikafunuliwe ndani yao, roho ya ufahamu ikafunuliwe ndani yao, roho ya hekima ikafunuliwe ndani yao, roho ya hekima na kukujua wewe Bwana ikafunuliwe ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasogeza kwako wa baba wa nchi hii, ninawasogeza kwako watumishi walioko nchi hii, nawasogeza kwako vijana walioko katika nchi hii, nawasogeza kwako. Roho ya uzinzi na uasherati imewashika, wamewapofusha macho ili wasiweze kujua, imewapofusha fikra ili wasiweze kujua kile ambacho wamekitunza kwa ajili ya taifa hili Bwana Mungu, katika jina la Yesu, fahamu zao Yesu Kristo ukaingie ndani mwao kwa damu yako Bwana, kwa damu yako Bwana, kwa damu yako Bwana. Huyu anayesikia maombi haya, ufahamu wake Bwana ukafunguke kwa damu yako Yesu, ukafunguke kwa damu yako Yesu, na neema ya msalaba ikapate kumwokoa kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaomba Bwana Yesu, ninaomba Bwana Yesu, ninaomba Bwana Yesu, ninaomba Bwana Yesu, ninaomba Roho wa Mungu, ninaomba Roho wa Mungu. Wale wasimamao kuomba nyakati hizi, wale wasimamao wanaomba kwa ajili ya kusudi hili, wanaomba kwa ajili yangu mimi, wanaomba kwa ajili yangu mimi nisiowajua, e Bwana, na ninawajua Mungu, katika jina la Yesu ninaomba e Bwana, mawazo na fikra zao zikatishwe chini yako. Roho wa Mungu ukawafunike pale waingiapo madhabahuni pako, na walioko milimani mchana huu, na walioko milimani majira haya, popote walipo, e Bwana, ninaomba neema na rehema zikawe juu yao Bwana, wakasikiwe kwa ajili ya kile wakiombacho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako Bwana ikawe juu yao, ikawe juu yao kwa jina la Yesu. Kawasaidie wanawake, kawasaidie wamama, kawasaidie viongozi, kawasaidie Bwana Mungu, kawasaidie Bwana Mungu, kawasaidie Bwana Mungu, kawasaidie Bwana Mungu. Ufalme wako uje, ufalme wako uje, uje Tanzania, ufalme wako uje, uje Tanzania, ufalme wako uje, ukafunuliwe Tanzania, mapenzi yako yaje yakatimizwe Tanzania, makusudi yako yaje yakakamilike Tanzania, kusudi lako lisimame, neema yako izihirike, ufalme wako uonekane, Mungu ukapate kutukuzwa, upate kujulikana, upate kutukuzwa Bwana, upate kujulikana Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu, asante Mwokozi. Haleluya. Haleluya. Umetufanya ibada Bwana ili tupate kukuabudu, tupate kukuabudu hapa duniani. Umetupendelea tena Mungu, umetupa nafasi tena, ijapokuwa dhambi ilituondoa katika ibada. Ushukuriwe Baba kwa Roho wa milele uliyemwachilia katika Kristo Yesu, katika damu ya Yesu, ili akae ndani yetu, atengeneze ibada upya, tupate kukukaribia Tanzania, wapate kukaribia wa Kenya, wapate kukaribia Waganda, wapate kukaribia wa Rwanda, wapate kukaribia wa Kongo, wapate kukaribia Marekani, wapate kukaribia mataifa yote ya Afrika, wapate kukaribia dunia yote. Mungu ulimwachilia Roho wa milele akae kwa kila mtu amwaminie Yesu, ili ibada na ushirika upate kurudi tena, upate kurudi tena, upate kurudi tena. Utuondoe katika mateso ya adui, utuondoe katika uonevu wa shetani. Watu wako wameonewa kwa sababu hawajaijua njia. Njia, njia, njia ni Kristo, njia ni Kristo. Mungu, ninaomba kwa majira haya upate kudhihirika tena, waione njia halisi. Shetani amewatengenezea njia batili, akiwaonyesha kuwa hiyo ndiyo njia. Mungu, katika jina la Yesu anawavuta kuwaondoa katika njia pana, katika njia pana, katika njia pana, katika njia pana, na kutaka kuwaingiza katika njia isiyo ya kwako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Baba, wewe ambaye unatembea katika njia ya haki na ili upate kuwalisisha wale mali wakupendao, Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kazifunue njia zako tena, kama Musa ulivyomjalia akaijua njia yako, lakini Waisraeli uliwaficha wakayaona matendo pekee, wakaishia jangwani. Musa pekee akaondolewa katikati yao. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, njia zako Bwana usizifiche Tanzania, kaziweke wazi e Bwana, ili wasiokujua wapate kukujua, wasiokuheshimu wapate kukuheshimu, wasiokutii wapate kukutii, wasiokuamini wapate kukuamini, wasiokuabudu wapate kukuabudu, na wasiokutumikia wapate kukutumikia, na wasiokuogopa wapate kukuogopa.
Mungu wa milele, katika jina la Yesu, kwa damu ya milele na Roho wa milele ndani yetu uliyemwachilia kama pendo lako ili likae ndani yetu Bwana, atuongoze usiku na mchana. Muongoze baba huyu, muongoze kijana huyu, muongoze mama huyu, muongoze binti huyu, muongoze mzee huyu, muongoze mkuu huyu. Bwana Mungu, katika jina la Yesu ninaomba kwa neema yako ipate kujulikana kwa uwezo wa milele katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. Raboshikiri. Ramanda rabosika. Riboshaka. Ribosikiribo. Riboshikiribo. Ribosaka. Riboshikiribo. Manda rabosika. Raboshaka. Robosheka. Risaka. Ribosha. Rikamanda. Rikosiki. Riboshiki. Mungu shikae maagano. Raboshaka. Rika. Risiki. Riboshaka. Rikasaka. Rikoshike. Roho ya maombolezo juu ya nchi hii Bwana ikaachiliwe, roho ya kutubu ikaachiliwe, roho ya kukujua wewe ikaachiliwe, roho ya kuomboleza ikaachiliwe, wakakuombe Bwana upate kuwasikia Mungu, katika jina la Yesu. Mbingu zilizoko katika nchi hii zikapate kufunuliwa, mbingu zilizo katika nchi hii zikapate kuwa wazi, mbingu zilizo katika nchi hii Mungu zisinyamaze, zisije zikakaa kimya, maana kukikaa kimya mbinguni, duniani hakuna maelewano. Mungu, katika jina la Yesu, mbinguni kukikaa kimya, mapatano duniani yanakosekana. Mungu, mbingu zikinyamaza, duniani na Tanzania hakutakuweko mshikamano, hakutakuweko maelewano, hakutakuweko kupatana, hakutakuweko kuelewana. Mungu, katika jina la Yesu ninaomba neema yako iliyo katika Kristo ambayo umeiachilia kwa wapendwa wako na watu wako na wenye haki wako, hiyo neema Bwana ikafunuliwe juu ya nchi, ili mbingu zake zikawe wazi, zikawe wazi, zikawe wazi, zikawe wazi, zikawe wazi, zikawe wazi. Hallelujah. Yes, Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Mungu, pendo lako la pekee. Wewe Mungu una pendo la ajabu sana. Upendo wako ni wa ajabu sana. Upendo wako ni wa ajabu sana Bwana. Upendo wako ni wa ajabu sana. Upendo wako ni wa ajabu Mungu. Ungeweza kutususia tu tukaenda mbali kabisa na uso wako, tukapotea milele. Pamoja na kutuonya Mungu, katika jina la Yesu, kule ndani ya Edeni, lakini bado tulikukosea. Ukaja katika pendo ili uturejeshe tena. Upendo wako ni wa ajabu sana. Haikutosha hiyo Bwana, ukatupa na mwanao wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yetu sisi. Haikutosha Bwana, ukatupa na nafasi ya kulisikia neno lako kila siku. Mungu, haikutosha hiyo, ukatupa na Roho wako ili akae na sisi milele, atuongoze na kutuepusha katika njia za upotevu, ili tuishi na wewe milele na milele. Mungu, upendo wako wa pekee haikutosha, ulikwenda mbinguni ili kutuandalia makao, tukae na wewe milele hapo, tuishi na wewe milele hapo. Mungu, tustarehe pamoja, tukae hapo e Bwana, tutazame uso wako usiku na mchana. Mungu, haikutosha, Umetupa neema ya amani katika nchi ili tupate kukutafuta. Umeiachilia amani katika mataifa ili tupate kukutafuta. Mungu, wewe ni wa ajabu, haufananishi. Haufananishi Bwana, haufananishi Bwana. Umetupa na agano litakalosimama kama ishara kwamba hata tukitaka kutoka, hilo agano litapiga kelele kwako, ili Mungu upate kututafuta tena katika damu ya Yesu Kristo na kwa sadaka ya mwana kondoo, ili tupate kurudi tena tukuabudu milele. Mungu, wewe ni wa pekee. Mungu, wewe ni wa pekee. Mungu, wewe ni wa pekee. Umetupa na malaika wapate kutulinda kila mtu hapa duniani, wale wakutafutao kwa bidii na wanaoishi na wewe. Lakini haitoshi, umetupa na uzima wa milele utakaodumu ndani yetu Bwana, ili kuiondoa mauti na vitu maafu yatakayokuwa yanaua vitu tunavyovifanya. Mungu, katika jina la Yesu, vinatupata hivi ni kwa sababu tunajaribu kutaka kujiondoa kwako, lakini neema inaturudisha ikitaka kutupigia kelele na kutaka kutusimamisha upya. Mungu, kwa jina la Yesu, walioondoka wape neema hiyo. Mungu, wape neema hiyo, wajalie neema hiyo, wapate kukujua, wapate kukurudia. Uaminifu wako kawavute mahali popote walipo. Waliokuwa wamechoka wapate kurejea upya, waliokuwa wametoka wapate kuingia zizini mwako. Mungu, katika jina la Yesu, kwa neema na rehema zako umeachilia roho ili ipate kuwaokoa. Mungu, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Mwokozi. Asante Bwana Yesu, asante Yesu.